Jele sete mae.
Hallelujah.
Jele sekete mas. Likosemerete.
Wewe ni Mungu mtuliza bahari,
Retebo. Oh, you are my God. Yosokotere meshekete. Rikoria masandarabose.
haufanani na kitu,
Oria takaya mandaraboseke. Rikotoria mashenderekeseki. Hallelujah. Hallelujah.
haufananishi na kitu kingine.
Hallelujah. Hallelujah.
Wewe ni Mungu, Wewe ni Mungu mtuliza bahari.
Ori porabasata ya mama.
Na kwa sababu hataki upige hatua, atahusika na vitu kadhaa kwenye maisha yako. Moja, atahusika na miguu yako ili isiweze kupiga hatua. Na jambo la pili ambalo anaweza akahusika nalo, anaweza akahusika juu ya njia zako ili usiweze kupiga hatua kwenye mambo yaliyo ya muhimu au kwa ajili ya mambo ambayo ni sahihi sana. Anasema hivi kwenye kitabu cha Maombolezo, nitakuonyesha sasa hapa mambo kadhaa. Kitabu cha Maombolezo ile sura ya 4 ule mstari wa 18, sura ya 4 ule mstari wa 18. Lakini lengo la somo hili ni kuhakikisha kila mmoja wetu anapiga hatua kutoka mahali fulani kwenda kwenye mahali pengine, kwenye eneo lolote ambalo linahusiana na maisha yako. Kama ni kwenye biashara, upige hatua moja kwenda nyingine. Kama ni kwenye eneo la kielimu, piga hatua moja kwenda nyingine. Kama ni kwenye eneo la afya, toka hatua moja nenda nyingine. Kama ni kwenye eneo la mahusiano, piga hatua moja, toka hatua moja nenda nyingine. Kwenye maeneo yote, kama ni maeneo ya kiroho, nikizungumza juu ya nguvu, anaposema nguvu kwenda nguvu, maana yake viwango vyako vya kiroho, upige hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haiwezekani miaka yote uko hapo hapo, mwaka mzima, miezi kadhaa, bado uko sehemu moja. Kwa hiyo somo hili linakuja, lengo ni utoke mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo ni utoke mahali. Nilikuwa nasoma message ya mtu mmoja ambaye amenitumia leo akiwa na furaha, anasema, mtumishi, nina furaha ya kipekee sana. Anasema imekuwa ni shauku yangu kwa miaka mingi sana kujazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo amekuwa ana shauku sana ya kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, lakini alikuwa hajapata hiyo, hajajazwa. Na anasema nimekuwa nikitafuta vitu mbalimbali, nikijitahidi kwa hivi na hivi ili tu basi Mungu anijaze Roho Mtakatifu. Nasoma vitabu vinavyohusiana na ujazo wa Roho Mtakatifu, lakini anasema sasa nina furaha isiyo na kipimo. Juzi nimejazwa Roho Mtakatifu na sasa yani naona niko tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utoke hatua moja upige hatua nyingine. Haleluya. Toka hatua moja upige hatua nyingine. Kama nyumba ilikuwa imekwama kwenye msingi, toka kwenye msingi sasa elekea kwenye lenta. Amina. Kama ilikuwa imekwama kwenye lenta, toka kwenye lenta sasa iende kwenye kupaua. Kama umekaa kwenye nyumba ya kupanga, lazima utoke hapo. Kwa hiyo tunapiga hatua kutoka mahali katika jina la Yesu. Amen. Lakini hii hatua ambayo naizungumza ya kuipiga, lazima hatua hii kwanza ianzie ndani. Lazima hatua hii ianzie wapi? Ianzie ndani. Na nimesema ya kwamba ni muhimu sana usije ukatumia usiombe maombi kama lengo. Naomba usisahau kwenye suala la kuingia kwenye hatua mpya, usiyafanye maombi kuwa lengo. Hebu mwambie jirani yako usifanye maombi kuwa lengo. Mwangalie tena usoni, mwambie usifanye maombi kuwa lengo. Hili ninalisema wazi Kwa nini? Kwa sababu watu wengi tuliookoka, wapendwa wengi sana, tumeyafanya maombi kuwa lengo. Na kwa sababu tumeyafanya maombi kuwa lengo, wengi hatuna majibu ya maombi, ila tunakuwa tunaomba na kufurahia kuomba. Nataka utoke hapo. Amina. Kwa nini nazungumza nini? Sisemi ya kwamba kuomba ni vibaya, lakini nataka uyaondoe maombi kwenye maisha yako kuwa lengo, kwa sababu tunaomba na watu wanafurahia kwamba wameomba na wanafurahia kwamba nimeenda hata kwenye maombi ya mafuta, nimepaka mafuta, nimeomba maombi ya aina fulani, nimefanya maombi. Lakini wengi maisha yao wanaomba miaka yote, lakini hawasogei. Kwa nini hawana hatua mpya? Kwa sababu wameyafanya maombi kuwa lengo na si maombi kuwa njia ya kuwasaidia kufika mahali kwenye lengo. Bwana Yesu atusaidie. Kwa jambo la kwanza, nataka akili yako ikubali kutoka mahali. Mwambie jirani yako, akili yako kwanza kubali kutoka mahali. Bado hajakuelewa, mwangalie usoni, mwambie tena. Mwangalie tena usoni, mwambie akili yako wewe ikubali kutoka mahali. Maana ili tuweze kuwa na hatua mpya, ili tuweze kuwa na hatua mpya, na ili tuweze kushughulika na adui aliyeshikilia miguu yetu kwa ajili ya kutuzuia kupiga hatua nyingine, lazima kwanza wewe fikra zako ziponywe. Fikra zako zifikiri kwenda kwenye ukurasa mwingine. Fikra zako zikubali kuingia kwenye hatua mpya. Haleluya. Ngoja niseme hivi. Ngoja niseme hivi. Hii itakusaidia. Kwa sababu tunawekeana msingi wa muhimu kwa ajili ya hili somo. Kwa sababu hili somo ndani yake limebeba vitu vingi mno, vitu vingi sana. Na kwa sababu ya vitu hivi ni vizuri sana nikakuwekea msingi mzuri wa ndani. Amina. Hebu tusome kitabu cha Wakorinto kwanza. Kitabu cha Wakorinto. Kitabu cha Wakorinto. Kwenye kitabu cha Wakorinto maandiko yako wazi. Wakorinto wa pili ile sura ya 4. Wakorinto wa pili ile sura ya 4. Wakorinto wa pili sura ya 4. Wakorinto wa pili sura ya 4 anasema hivi, ule mstari wa 4. Labda nianze ule mstari wa kwanza. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 3 anasema hivi: lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa wanaopotea. Mstari wa 4, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Hebu sema, amepofusha fikra zao wasioamini. Rudia tena. Rudia tena. Amepofusha fikra zao wasioamini ili nini? Lengo la kupofushwa fikra ni nini? Ili isiwazukie nuru ya nini? Ya injili, ya kufunuliwa kwake Kristo au ya utukufu wake Kristo, aliye sura ya nani? Aliye sura ya Mungu. Nenda mstari wa 6. Nenda mstari wa 6. Kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu atupe nuru ya elimu. Hebu sema atupe nuru ya elimu. Rudia tena. Rudia tena. Atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa nani? Katika uso wa Yesu. Kitu gani ambacho unakiona hapa? Mungu wa dunia hapo alipokuja hakuhusika na kitu kingine kwanza juu ya watu wao, alienda kuhusika na fikra. Akapofusha fikra. Alipopofusha fikra, lengo ni nini? Anasema ili isiwazukie nuru ya Injili, ili isiwazukie. Kwa hiyo ili wazukiwe, fikra zao zilipaswa kufanya nini? Kuponywa. Lakini ili wasije wakazukiwa na kitu cha kiungu ambacho kitaleta matokeo ya nuru kwenye maisha yao, alienda kupofusha fikra zao. Alienda kupofusha fikra zao. Alienda kupofusha fikra zao. Adui anapoingia katika utekaji, kuteka vitu, kabla hajaanza kuteka vitu vya nje, anaanza kushughulika kwanza na fikra. Angalia Wakorintho wa pili ile sura ya 10. Angalia Wakorintho wa pili ile sura ya 10. Angalia Wakorintho wa pili ile sura ya 10. Wakorintho wa pili ile sura ya 10 anasemaje? Angalia ule mstari wa 3. Umefika? Haya, soma 1 2 3. Rudia tena, anza mstari wa 3. Maana ikiwa tunaenenda kwa jinsi ya mwili, bali zina uwezo katika Mungu, hata kuangusha ngome. Tukiangusha, na kuteka, na kuteka nyara kila fikra. Kwa hiyo Ibilisi naye kama ni kuteka, anateka nini? Fikra. Hapa anasema tukiteka nyara, tukiteka nyara kila fikra zipate kumtii nani? Upate kumtii Kristo. Ndio maana hata maandiko yanasema ya kwamba tusiwe kama yule mwanamke ambaye alidanganywa, alipofushwa nini? Fikra zake, hata akala lile tunda. Hii akiwa anamzungumzia nani? Anamzungumzia Hawa. Maana yake alipofushwa fikra. Kwa hiyo kama unataka kuwa na hatua mpya, kwanza ndani yako lazima ukubali kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Haleluya. Cha kwanza kabisa, kabla ya maombi, kabla ya kitu chochote, kabla ya neno, kabla ya chochote kile, anza kufikiri kutoka mahali. Haleluya. Kama ni kwenye eneo la biashara, anza kufikiri kutoka mahali kwenda mahali. Kama ni eneo lolote, fikiri ndani yako, liweke ndani yako ya kwamba sasa nimeamua, nataka nitoke hapa kuelekea mahali pengine. Haleluya. Nataka nitoke hapa. Kama ninafuga, nataka nitoke kwenye hatua hii niende kwenye hatua nyingine. Unaweka ndani yako, unaamua ndani yako, ili kwamba mawazo yako ambayo yanakuwamo kwenye mafikara yako yawe ni maombi yatakayo kuja kuhusiana na maneno ya kinywa chako. Bwana Yesu atusaidie. Naomba nirudie hii. Ili Mungu ajibu maombi yako, ni lazima mawazo yako au mawazo ya moyo wako yaambatane na kile ambacho unakikiri kwenye kinywa chako. Maana yake ikitokezea unawaza tofauti, yani fikra zako zinakataa ya kwamba hautapona, alafu wakati huo unataka kupona, unaomba kupona, hautapona kwa sababu ndani yako fikra au mawazo yako yanaenda mbele za Mungu kama maombi, Na maneno yako pia yanaenda mbele za Mungu kama maombi, na yenye nguvu sana ni yaliyoko ndani na wala sio yaliyoko nje, ama sio maneno ya kinywa chako. Ndio maana anasema ya kwamba kwa maneno ya kinywa chao wanakiri ya kwamba wananipenda, lakini mioyo yao iko mbali nami. Maana yake hivyo hauwezi ukapokea majibu. Kwa ili uwe na hatua mpya, kwanza amua kutokea ndani ya vilindi vya moyo wako, kutoka mahali ulipo katika jina la Yesu. Haleluya. Amua kutoka hapo. Amua kutoka hapo. Amua kabla hujaomba, amua kutoka hapo. Mwambie mwenzako kabla ya kuomba. Mwambie tena kabla ya kuomba. Mwambie tena kabla ya kuomba. Amua kutoka hapo. Amua kutoka hapo. Kabla ya kuomba, kabla ya kuanzisha biashara, kabla ya kuanzisha chochote, amua kwanza ndani ya kwamba ninataka kufika hapa, ninataka kwenda hapa, natamani kwenda hapa, nataka kufanya hivi na hivi. Alafu sasa ingia kwenye maombi. Kwa hiyo uyatumie maombi mbele za Mungu, sio kama lengo, kwa sababu tayari utakuwa una kitu ambacho umekitengeneza, una picha ya kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo maombi hapa yatakuwa yana sehemu ambapo yanalenga. Kwa hiyo hautafurahi kwa sababu umeomba, bali utafurahi kwa sababu malengo yako yamefanya nini? Yametimia. Haleluya. Haleluya. Hautafurahi kwa sababu umeomba. Utafurahi kwa sababu nilikuwa ninamuomba Mungu jambo fulani. Sasa namshukuru Mungu, lile jambo nimeomba sasa limetokea. Sio utafurahi ya kwamba yani leo tumeomba, yani hii wiki nimeomba, hii nimepasa sauti hata koo halijauma. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwangalie jirani yako, mwambie hatua nyingine. Mwambie tena hatua mpya. Mwambie tena hatua mpya. Kwa hiyo Ibilisi anajua kabisa ya kwamba Mungu anataka watoto wake wawe na hatua mpya. Kwa hiyo atapambana kwa ajili ya kuhusika na hatua mpya. Atapambana na kwa ajili ya kuhusika na kitu kinachoitwa hatua mpya. Okay. Kwenye kitabu cha Maombolezo anasemaje? Kwenye kitabu cha Maombolezo anasemaje? Kitabu cha Maombolezo sura ya 4 ule mstari wa 18 anasema hivi: wanatuvizia hatua yetu hata hatuwezi kwenda katika njia zetu. Wanatuvizia hatua zetu wala hatuwezi kwenda kwenye njia zetu. Hebu sema hatuwezi kwenda kwenye njia zetu. Rudia tena. Hao watu ukisoma mstari unaofuata utaona anasema ya kwamba mwisho wetu umekaribia. Mwisho wetu umekaribia. Utaona anasema ya kwamba siku zetu zimetimia. Utaona anazungumza juu ya mwisho wao kufika. Maana yake amekata tamaa, anasema nyakati zake za kunani zimeisha, mwisho umefika, kila kitu kimeharibika. Lakini angalia kinachosemwa hapo. Hapo juu kabisa, kabla ya kusema ya kwamba mwisho umefika na kuanza kutabiri mauti pale chini, anaanza kusema ya kwamba wamevizia hatua. Ukisoma kwenye tafsiri ya neno Biblia, ili neno wanavizia, utaona ameanza na watu fulani wanavizia hatua zetu. Na kwa sababu wanavizia hatua, anasema hata hatuwezi. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimefanyika kikawazuia wasiende mahali, wasiende kwenye njia zao. Ndio maana nilikwambia hapa kila mmoja ana njia yake. Mwangalie jirani yako, mwambie una njia yako. Mwambie tena una njia yako. Una njia yako wewe na Mungu. Amina. Una njia yako. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kilifanyika ambacho kinawazuia wasiende kwenye njia zao. Lakini kilichosababisha, kilichoongezeka pale chini kimesababisha ndani ya huyu mtu moyo wake kuinama. Na moyo wake kuinama ukapeleka taarifa kwenye nafsi, ukapeleka taarifa kwenye ufahamu wake, na akasema ya kwamba nimefika mwisho. Lakini mpaka anasema ya kwamba nimefika mwisho, anasema ya kwamba tumekwisha, anasema hivi na hivi, ni kwa sababu kuna kitu ambacho kilifanyika kwa ajili ya hatua zake. Na ili uweze kupiga hatua ni lazima uwe na miguu katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya wewe kupiga hatua mpya. Haleluya. Ndio maana kwa hiyo kama adui akitaka kukukwamisha, atahusika juu ya miguu ya mtu ili mtu huyo asiweze kupiga nini? Asiweze kupiga hatua mpya. Ibilisi akitaka kukukwamisha, atahusika juu ya miguu yako ili usiweze kupiga hatua mpya. Na hakuna kitu kibaya, hakuna kitu kibaya, kwa sababu tutaingia ndani, lakini hakuna kitu kibaya kama kwenye ulimwengu wa roho uwe una miguu ya kupiga hatua, lakini kwenye ulimwengu wa roho una miguu, alafu kwenye ulimwengu wa roho una miguu, alafu kwenye ulimwengu wa mwili ni shida sana. Ni heri ukose miguu kwenye ulimwengu wa mwili kabisa, usiwe na miguu mwilini kabisa, lakini ukawepo na miguu rohoni, itakuwa heri kwako kuliko uwe huna miguu ndani yako ukabaki na miguu ya wapi? Ya huku nje. Nilikuwa namwangalia ndugu mmoja ambaye amezaliwa hana miguu. Yaani kuanzia hapa hii miguu yote haipo na mikono haipo, lakini ni tajiri, afu ni msomi mkubwa. Alafu sisi ambao tuna miguu miwili na mikono miwili hatuna hata robo ya utajiri alionao. Ni heri upoteze miguu yako kwenye ulimwengu wa mwili kuliko upoteze miguu yako kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu kwenye maisha yako katika mwili utakuwa huna nini? Huna hatua. Maisha yako katika mwili utakuwa huna hatua. Ndio maana ibilisi akitaka kumkwamisha mtu atahusika tu na miguu yake. Atahusika na miguu yake. Na akihusika na miguu yako, jua ya kwamba amekamata nini? Hatua zako. Akikamata hatua zako inakuwa ni rahisi, amekamata nini? Njia zako. Hutoweza kupita, hutoweza kwenda kwenye nini? Kwenye njia zako. Ndio maana kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, fungua Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza ile sura ya pili. Samueli wa kwanza sura ya pili. Samueli wa kwanza anasema hivi. Samueli wa kwanza ile sura ni ya pili. Umefika mstari wa 9. Anasema hivi, yeye atailinda miguu ya watakatifu wake. Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani. Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda, washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Pale chini anasema kutoka mbinguni Bwana alipiga radi na kuendelea. Lakini nataka uone pale ule mstari wa kwanza, uwe mstari wa sura, uwe mstari wa 9a. Anasema yeye atailinda miguu ya watakatifu wake. Hebu sema Bwana atailinda miguu ya watakatifu wake. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Kwa nini Bwana ailinde miguu yako? Kwa nini? Kwa nini? Ukiona mahali popote panalindwa, maana yake kuna vitu Vya nini? Vya thamani. Ukiona siku zozote mahali popote, leo mfano ukaenda benki, utakuta kuna nini? Kuna walinzi, si ndio eh? Na ulinzi pia unategemeana na thamani ya vitu vilivyoko hapo. Sawa eh? Ndio maana ukienda benki utakuta Wamasai wanalinda. Eh? Huwezi kuwakuta. Kwa nini? Inategemeana na thamani ya vitu vilivyoko kwenye eneo pamoja. Kuna watu wana maduka hapa mjini yanalindwa na walinzi wanaolinda wanatumia bunduki. Ndio maana utasikia nani mahali fulani panalindwa na KK sijui nini nini na sehemu mbalimbali wao wanalinda hivi, lakini kuna sehemu nyingine zinalindwa tu na tu mwenye fimbo. Sisemi ni vibaya, ni vizuri, lakini inategemea na vitu vya thamani vilivyoko kwenye eneo husika. Amina. Kama pasinge kitu cha thamani, pasinge kuwa na sababu ya kufanya nini? Ya kuweka mlinzi. Pasinge kuwa na sababu ya kuweka mlinzi. Lakini kwa sababu kuna vitu ndipo ulinzi unawekwa. Kwa hiyo Mungu anaposema ya kwamba yeye anailinda miguu ya watauwa wake au watakatifu wake, basi kuna kitu cha ziada usichokijua au tusichokijua ambacho kiko kwenye miguu ya watakatifu. Haleluya, haleluya. Kuna kitu cha ziada ambacho kiko kwenye miguu ya watakatifu. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba Bwana anailinda. Kama Bwana analinda, kwa nini Bwana alinde? Ha? Kwa nini Bwana alinde? Bwana atakuwa anailinda miguu ya watakatifu kwa sababu yuko ambaye ana shida na hiyo miguu ya watu gani? Ya watakatifu. Ndio maana Bwana analinda. Ndio maana Bwana analinda. Maana yake kama Bwana analinda miguu ya watakatifu, basi kuna kitu cha tofauti ambacho kiko kwenye miguu ya watakatifu. Watu wengi wachache sana hii ambao wanaweza wakawa wanajua ya kwamba ukienda kwenye mwili kabisa, mwilini, tuachane na mambo ya ulimwengu wa roho, twende kwenye mwili. Karibu viungo vyote vilivyoko juu ya mwili, connection iko kwenye miguu. Ndio maana kuna wengine ambao wanaweza wakawa na shida ya moyo lakini wakatibiwa kwenye miguu. Kuna wengine ambao wanaweza wakawa na shida ya macho lakini wakatibiwa kwenye nini? Kwenye miguu, haswa huku kwenye nyayo za miguu. Kuna sehemu kwa ajili ya macho, kwa ajili ya moyo, kwa ajili ya viungo vingi ambavyo viko kwa ajili kwenye mwili, mpaka kwenye ubongo iko kwenye miguu. Kwa hiyo nazungumza juu ya nini? Maanake nataka nikuonyeshe ya kwamba kwenye mguu kuna siri kubwa zaidi, kwa sababu isingewezekana Mungu ailinde miguu ya watakatifu. Maana yake kuna kitu ambacho ni cha kipekee ambacho Mungu ameiweka kwenye miguu. Kuna kitu ambacho ni cha kipekee ambacho Mungu ameweka kwenye miguu. Kipo. Ndio maana nimewahi kufundisha masomo fulani huko nyuma kwa habari ya siri ya kisigino. Wangapi walikuwa kwenye ile somo? Hey. Okay. Siri ya kisigino, kama tutapita huko tutapita kidogo. Lakini nilifundisha juu ya siri ya kisigino kwenye eneo la mguu. Lakini nikawahi kugusia siri ya kidole gumba cha mguu. Kwa hiyo kama Adui, okay, ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo utaona wakati maandiko yanamzungumza juu ya yule mwanamke na juu ya uzao wa mwanamke, akasema ya kwamba uzao wa mwanamke utamponda shetani nini? Kichwa. Alafu naye joka atamgonga mwanamke wapi? Kisigino. Kwa nini agonge kisigino? Kwa nini asigonge kichwa? Kwa nini ahusike na kisigino? Takufundisha kwa nini. Na kuonyesha juu ya mguu. Soma kwenye Biblia yako juu ya Yakobo na mwenzake. Wale mapacha walipokuja kuzaliwa, mmoja akazaliwa amemshika ndugu yake nini? Kisigino. Alafu akawa na ukuu kuliko ndugu yake. Kwa nini kisigino? Kwa nini kisigino? Kwa hiyo kuna siri ambayo imejificha kwenye eneo la mguu. Ndio maana utaona maandiko yanasema kwenye ile Zaburi ya 119 ya kwamba Mungu, neno lake Bwana ni taa ya nini? Miguu. Kumbuka, angalia Ibilisi alimwambiaje Yesu alipomweka juu ya kile kinara pale kwenye Luka ile sura ya 4 mstari wa 18. Akamwambia, alipomwambia geuza mawe yawe mkate, kushindikana yote, akamwambia jirushe basi, kwa sababu imeandikwa Bwana atakuagizia malaika zake wakulinde, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Huku anasema ya kwamba Bwana analinda miguu ya watakatifu wake, alafu huku anasema ya kwamba neno la Bwana ni taa ya nini? Ya miguu yangu. Kwa nini neno la Mungu liende kushughulika na miguu yako kama taa? Ili usijikwae. Au? Kwa sababu Ibilisi anajua kabisa akipata fursa ya kushikilia mguu anaweza akasababisha vitu vingi. Ndio maana tuliposoma kwenye kile kitabu cha Zaburi ile sura ya ngapi? Ya 40. Anaposema ya kwamba Bwana akaitoa miguu yangu katika udongo, katika nini? Udongo wa utelezi. Udongo wa utelezi. Akaisimamisha miguu yangu mwambani, hatua zangu zikaimarika. Maana yake kuna mahali ambapo Ibilisi na yeye aliweka miguu ya huyu mtu, na Mungu kuna mahali ambapo alitaka miguu ya huyu mtu iwekwe ili hatua zake ziweze kufanya nini? Kuthibitika. Ili hatua zake ziweze kuthibitika. Ili hatua zake ziweze kuthibitika. Angalia kitabu cha Ayubu ile sura 23. Ayubu ile sura 23. Kuna mtu anasema kisigino ndo nini tena? Okay, ngoja nikuwekee hapa. Angalia kitabu cha Yeremia wakati una hiyo iandike hiyo za Ayubu alafu tutaenda hapo. Angalia Yeremia 13:22. Angalia Yeremia 13:22. Angalia Yeremia 13:22. Kitabu cha Yeremia hii inakuwekea msingi muhimu sana kwa ajili ya huko tunapoenda. Kitabu cha Yeremia sura ya 33 sura ya 13, Yeremia 13:22. Yeremia 13:22. Yeremia 13 mstari wa 22. Mafika. Anasema hivi, nawe ukisema moyoni mwako, mbona mambo haya yamenipata mimi? Ni kwa sababu ya wingi wa uovu wako, marinda yako yamefunuliwa na visigino vya miguu yako vimeumia. Na nini? Visigino vya miguu yako vimefanya nini? Vimeumia. Ukitaka kujiona ni kitu gani ambacho kimetokea, soma pale juu yake.
Utaona vitu ambavyo vimetokea kwenye maisha yake, lakini anaambiwa ni kwa sababu visigino vyako vimeumia. Kwa hiyo kwa nini vimeumia? Maana yake yule alindaye mguu hakulinda mguu wa huyu mtu. Kwa hiyo adui akapita akaharibu eneo la kisigino, na alipoharibu eneo la kisigino kuna vitu vikatokezea. Kuna vitu vikatokeza kwenye maisha ya huyu mtu. Kwa ndio maana nazungumza tena, miguu ya watakatifu ina thamani kubwa sana. Miguu ya watakatifu ina thamani kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana, kubwa sana. Ayubu 23:11. Ngoja nikuonyeshe vitu hapa. Ayubu 23:11. Ayubu 23. Angalia Ayubu 23:11. Miguu yangu imeshikamana na hatua zangu, njia yake nimeishika, wala sikukengeuka. Umeiona hiyo mistari? Umeiona? Umeiona? Hebu rudia tena. Soma 1 2 3. Anasema miguu yangu imeshikamana na hatua zangu. Chukua hiyo pointi ya kwanza hapo, sawa eh? Ameweka koma. Ehe. Njia yake nimeishika, wala sikukengeuka. Angalia lile neno pale, miguu yangu imeshikamana na hatua zangu. Miguu yangu imeshikamana na hatua zangu. Miguu yake. Kwa hiyo kama anasema miguu imeshikamana na hatua, maana yake inawezekana miguu yako isishikamane na nini? Na hatua zako. Anasema ya kwamba miguu yangu imeshikamana, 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 lakini imeshikamanishwa na nini? Imeshikamanishwa na hatua zangu. Imeshikamanishwa na hatua zangu. Na njia yake imeshikamana na hatua zangu. Njia yake nimeishika. Kwa nini njia yake ameishika? Eh? B anasema njia yake nimeishika. Kwa nini? Kwa sababu miguu yake imeshikamanishwa na njia zake. Amina. Hapa anasema ya kwamba njia yake, njia ya Mungu alifanya nini? Ameishika. Kwa hiyo miguu yake iliposhikamanishwa na njia zake na iliposhikamanishwa na Mungu, nitakuonyesha hiyo huko ndani. Iliposhikamanishwa na Mungu, anasema wala sikukengeuka. Maana yake makengeuko hayaanzii ndani, makengeuko yanaanzia kwenye Kuna mtu hajanielewa. Kuna mtu hajanielewa. Hebu fungua Ayubu, nenda pale 30:12. Nenda 30:12. Nenda 30:12. Nenda Ayubu 30:12. Miguu. Miguu. Sema imeshikamanishwa na njia. Imeshikamanishwa na njia. Umefika? 12 anasema hivi. Kwa mkono wangu wa kuume huinuka kundi, huisukuma nini? Huisukuma nini? Huisukuma nini? Huisukuma nini? Huisukuma nini? Okay, tusome mpaka chini kidogo. Walipoisukuma miguu kando, wakaweza kupandisha njia zao za nini? Za uharibifu. Wakaweza kuharibu nini? Njia. Sasa nikwambia kila mtu ana njia yake. Hapa anasema ya kwamba wakaweza waiharibu nini? Njia yangu. Wakaweza kuzidisha nini? Msiba Wake. Ehe. Watu wasio na msaidizi. Nenda mstari wa 15. Vitisho vimenigeukia, ufukuza heshima yangu kama upepo, na kufanikiwa kwangu kumepita kama wingu. Kufanikiwa kwake kumepita kama wingu. Lakini walichoshughulika nacho, waliitoa miguu kwenye njia yake. Anasema walisukuma miguu yangu wapi? Kando. Walisukuma miguu. Maana yake miguu yake ikaondolewa mahali sahihi. Haya yote akatokezea, kufanikiwa kwake kukapita kama wingu. Hichi na hichi kikatokea, vitisho vikatokezea. Ukisoma hapo utaona vitu vingi vikatokea. Lakini hivyo vyote vilivyotokea, kufanikiwa kwake ukapita kama wingu, ni matokeo tu. Lakini kuna kitu ambacho ni kikubwa kilikuwa kimefanyika kwenye nini? Kwenye miguu yake. Miguu yake ikatolewa kando. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo Ibilisi yuaifanya, ya kwamba anapopata miguu ya mtu anaweza kuishika miguu au akaisukuma miguu au akaitoa miguu kando. Akaitoa miguu kando. Na hii ni hatari sana. Hatari sana. Miguu yako ikatolewa kando. Kwa nini? Kwa sababu sehemu nyingine anasema ya kwamba miguu yangu imeshikamanishwa na njia za Bwana. Sasa inapotolewa kando, kitu gani kinatokezea? Maana yake ndio maana nakwambia ni vitu vibaya sana. Kule anaposema ya kwamba nimewekwa kwenye udongo wa utelezi, unafikiri nini miguu yako ikikaa kwenye udongo wa utelezi? Angalia kitabu cha Zaburi. Angalia kitabu cha Zaburi ile sura ya 18. Zaburi sura ya 18. Na kuwekea tu msingi kidogo alafu tunaomba. Zaburi sura ya 18. Zaburi ile sura ya 18. Angalia ule mstari wa 36. Anasema hivi: umenifanyizia nafasi hatua zangu. Umeona? Zaburi ya 18 mstari wa 36. Ehe, soma. Umenifanyizia nafasi hatua zangu na miguu yangu haikuteleza. Umeifanyizia nafasi hatua zangu na miguu yangu haikuteleza. Maana yake miguu yake inaweza, anaposema umenifanyizia nafasi, maana yake inaweza ikanyimwa nafasi au ikatolewa. Sehemu nyingine unaweza kutolewa kwenye njia, alafu ukitolewa matokeo tutayaona, tutayaona matokeo tutayaona, matokeo tutayaona. Ndio maana nitakuja kukufundisha kutolewa kwenye njia kwenye ulimwengu wa roho ikiwa umeokoka. Kwa sababu ikitokezea kama miguu yako imewekwa kwenye njia ya Mungu, afu miguu yako ikatolewa kwenye njia ya kimungu, labda ikaingizwa kwenye njia ya giza, unaweza ukawa mchawi ukiwa umeokoka au ukiwa kanisani. Nisema ukiwa umeokoka. Ukiwa wapi? Kanisani. Kwa nini? Kwa sababu miguu inaamua juu ya maisha. Ndio maana nimesema ya kwamba kwenye miguu kuna connection ya viungo vingi vilivyoko kwenye vya muhimu kwenye mwili wa mtu. Kwa hii tukikuonyesha ya kwamba miguu yako imebeba maeneo nyeti kwenye suala la maisha, au kwa mujibu wa kitabu cha Zaburi ile sura ya 56. Hebu tusome ile Zaburi ya 56 pale. Angalia ile Zaburi ya 56. Zaburi ya 56. Angalia Zaburi ya 56. Anasema hivi, tuanze kusoma ule mstari wa kwanza, labda nianze wa pili. Anasema hivi: adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, Maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Siku ya hofu yangu nitakutumaini wewe, kwa msaada wa Mungu nitalisifu neno lake. Nimemtumainia Mungu sitaogopa, mwenye mwili atanitenda nini? Mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu kunitakia nini? Ukutanika, kujificha, uziangalia nyayo zangu. Angalia ile neno pale. Uziangalia nyayo, uziangalia nyayo zangu, uziangalia nyayo zangu, uziangalia nyayo zangu. Kwa kuwa wameiotea nafsi. Sasa angalia. Anasema ya kwamba wanaziangalia nyayo, lakini lengo lao kwenye nyayo waende kuipata nini? Nafsi. Nafsi inakaa wapi? Huko huko. Unapojua wewe. Lakini anazungumza ya kwamba kwa sababu wameiotea nafsi. Lakini ili kuipata nafsi hakuenda kwenye nini? Kwenye nafsi, ameenda kuitafuta, hakwenda kwenye moyo, hakwenda kwenye eneo jingine, ameenda moja kwa moja kwenye nyayo za miguu. Anasema ya kwamba wanaiangalia miguu nyayo zangu kwa sababu wameotea, wanaitafuta nafsi. Kwa hiyo nafsi iko kwa ha? Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, kuna watu wamewahi kukutana na kitu hichi. Labda mtu amebanwa na mafua. Mafua. Mafua sana. Alafu ili uweze kupata uponyaji kupitia miguu, unafanyaje? Hamjui? Flu imekubana. Mbona unanungunika? Ili uweze kupata uponyaji wa haraka unafanyaje? Unapaka, unachukua vitunguu maji, unakata vipande, alafu unaweka kwenye nini? Kwenye nyayo. Alafu flu huku inafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa hujui umejua, hapa unilipe. Sasa je, kwenye nyayo kuna pua? Kwa hiyo ikitokezea adui amepata nyayo, anaposema anaangalia, maana yake nyayo inasomeka. Sawa eh? Tutaangalia huko ndani namna ya kuandika kwenye nyayo, jinsi ambavyo nyayo ya mtu inaweza ikaandikwa na ikaandikwa kile ambacho kinataka kitokezee kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo anasema wakaiangalia nyayo, lakini walikuwa wana shida na nyayo, ili walikuwa wameiotea nafsi yangu. Maana yake mahali rahisi kupata nafsi ya mtu kwa tafsiri hiyo hapo, maana yake ni kwenye nini? Kwenye nyayo. Mahali ambapo ni rahisi kuipata nyayo ya mtu ni hiyo hapo. Kupata nafsi ya mtu ni kwenye nyayo. Na kama kuna eneo nyeti ambalo wale wanaosomea kufanya nini? Massage kwenye miguu, wanafundishwa kwa umakini sana wasije wakaharibu viungo vingine vya juu kwa kupitia kwenye nyayo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kupitia kwenye nini? Kupitia kwenye nyayo. Kwa hiyo maadui wanatafuta hapo, wanasoma nyayo, wanaangalia. Kwa nini wanaangalia? Wanaangalia nyayo ili nini? Kwa sababu wanajua wakikamata nyayo inakuwa ni rahisi kushughulika na nafsi. Na wakikamata nyayo, cha kwanza kudhoofika ni nafsi. Nafsi ikidhoofika, mwili wote Unadhoofika. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Isaya, nafsi yangu imechoka, nitaenda pole pole maisha yangu yote. Maana yake nafsi yake imechoka, kwa hiyo ataenda pole pole. Maana yake miguu yake, mahali ambapo alipaswa afanye afike baada ya siku moja, anatembea wiki mbili. Alipaswa kuanzia sasa hivi kuanzia Januari mpaka Disemba awe ana maduka mawili. Anachukua miaka 10 kitu ambacho alipaswa kufanyia kwa mwaka huu mmoja. Kwa nini? Kwa sababu nafsi yake imechoshwa. Kwa anasema ya kwamba nitaenda polepole. Nafsi yake inachoshwa kwa vipi? Hapa anasema hapa ya kwamba kwa sababu wameiotea nafsi yake. Okay, angalia 57:6. Anasema hivi, wameweka wavu ili kunasa miguu yangu, nafsi yangu imeinama. Wameweka wavu ili kuinasa miguu yangu, alafu nafsi yangu imeinama. Nafsi yangu imeinama. Nafsi yangu imeinama. Ambao ukienda kwenye kile kitabu cha Zaburi 42 pale ule mstari wa kwanza, Daudi anaiambia nafsi yake, nafsi yangu, kwa nini kuinama ndani yangu? Nini? Nafsi imefika mahali inasema siendi tena. Na hakuna kitu kibaya kama nafsi kufika mahali ya kwamba ikasema sifanye nini? Siendi. Na nafsi kwenda inaitegemea miguu. Hapa nyayo zimeshikwa, miguu imewekewa wavu, nafsi imeinama. Nafsi imeinama. Nafsi imeinama. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Nafsi yake imeinama, lakini kilichoshughulikiwa kwake ni miguu yake. Nafsi yake imeinama, lakini kilichoshughulikiwa ni nini? Ni miguu yake, ni miguu yake, ni miguu yake. Na kwenye miguu wameenda wakashughulika na maeneo nyeti ambayo ni nyayo hapo. Okay, rudi pale juu 56. Rudi hapo juu 56. Alafu angalia ule mstari. Tuone ule mstari wa 7. Anasemaje? 1 2 3. Je, utaokoka kwa uovu wao? E Bwana, e Mungu. Umehesabu kutangatanga kwangu. Uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Angalia. Kwa hiyo hapa amesababishiwa vitu kadhaa hapo. Kuna kutangatanga na vitu vilivyosababisha machozi. Ndio maana anasema ya kwamba haijawekwa kwenye chupa. Hayo machozi yalikuwa ni mengi kwa kiwango ambacho yana uwezo wa kukaa ama ya kuwekwa kwenye nini? Kwenye chupa. Lakini kwa nini? Kwa hivyo vitu hapo juu. Ule mstari wa 13 anasema nini? 1 2 3. Umeiponya nafsi yangu na mauti. Utaona pale Bwana anahusika kwa ajili ya kuizuia, kuishikilia miguu yake isifanye nini? Isianguke. Miguu yake isianguke. Ambapo neno hilo miguu yangu kuanguka imekuwa ina sehemu nyingine ya kwamba miguu kuanguka maana yake ni huyu mtu fanya nini? Kufa. Umeizuia nafsi yangu na miguu yangu na kuanguka. Maana yake imezuiliwa asije akashindwa mahali. Nani ana miguu yako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kama ili uweze kuwa na hatua mpya kwenye maisha yako, lazima uangalie miguu yako. Nani ameshika miguu yako? Lazima uangalie miguu yako. Tukisoma miguu yako, miguu yako inatoa tafsiri gani? Inaeleza nini? Kwa hiyo unaweza ukashangaa uchumi ukaharibika, lakini kuharibika kwa uchumi ni matokeo ya kuharibiwa kwa nini? Kwa miguu. Kwa nini? Siku ile ametuambia ya kwamba kwa sababu hiyo kufanikiwa kwake kunapita kama nini? Kama wingu. Kwa nini? Kwa sababu miguu yake imepelekwa kando.
Miguu yake imepelekwa kando. Kwa hiyo kufanikiwa kwake kupita. Tena nasema kunapita kama nini? Kama wingu. Mnajua wingu linavyopita? Unaona wingu hilo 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 hilo. Yaani ndio kufanikiwa kwake huyu mtu kunaondoka hivyo. Yaani kufanikiwa kunaondoka kwa urahisi. Kunaondoka haraka. Kwa hiyo ili uwe na matokeo mazuri kwenye maisha yako katika nyakati hizi za kupiga hatua mpya, lazima miguu yako iponywe. Lazima hatua zako ziponywe, lakini lazima miguu yako ishikamanishwe na hatua zako, na hatua zako zishikamanishwe na Mungu aliye hai, afu utakuwa na maendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Miguu ina siri nzito. Siri nzito sana sana. Sasa kwa sababu tunajifunza miguu, labda tutaanzia huko kwenye nyayo, tutatoka kwenye nyayo, tutapanda kwenye vidole, tutaenda kwenye kucha, tutatoka kwenye kucha, tutaenda huko juu mpaka tutafika kwenye mapaja. Bwana Yesu asifiwe sana. Si mnakumbuka kuna siri ya paja eh? Wangapi walikuwa kwenye ile somo? Angalau wako kadhaa. Lakini kuna siri ya paja. Kuna siri ya paja. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni muhimu ambavyo Baba ameviweka kwenye miguu, ambavyo kama ni vinatamaniwa na Ibilisi, Ibilisi anatamani miguu yako kuliko unavyofikiri. Na Mungu wakati wote anaangalia miguu ya watakatifu wake. Anaangalia hii miguu, anaangalia miguu. Kwa sababu nakiangalia hiyo miguu hiyo ya kwako iko kwenye kiatu. Anaiangalia miguu yako. Anailinda. Anaifuatilia miguu. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vya thamani ambavyo vimewekwa kwenye nini? Kwenye miguu. Ikatokezea una miguu, tutaangalia huko. Ikatokezea una miguu, unakuwaje sasa? Mtu mmoja alikuwa ananiambia jana, ndio. Tumishi, napita pagumu. Yaani maisha yangu sijui ni mwaka wangapi anaotaga yeye ni kipofu. Kipofu. Lakini akizunduka hivi yeye macho yanaona. Sema afadhali. Oje mtoto mpaka unashtuka unasema huu afadhali hizi. Kumbe niko hai. Sijui kama umekukuta hiyo. Unadondoka kutoka kwenye gorofa ya juu. Wewe unahisi ndo tayari au unaangalia hivi unaona hey, hichi kitanda hili ni shuka la kwangu au la mbinguni. Unasema yani afadhali. Mtu anaota anatumbukia kwenye choo kilichojaa. Anataka kuishilia hapa anashtuka. Hey, hey, hey. Alafu unashtuka hey. Oh, afadhali. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninaomba Mungu akupe hatua mpya. Ninaomba kwako katika jina la Yesu Kristo akupe hatua mpya. Ninaomba katika jina la Yesu miguu yako iachiliwe. Ninaomba katika jina la Yesu miguu yako iwe ya kipekee. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kuna miguu ambayo inapaswa. Si Biblia inasema ya kwamba tutakanyaga nyoka na nini? Kwa nini? Eh? Kitabu cha Zaburi 91 sijui. Utakanyaga nyoka na nge, mwana joka na simba utawaseta. Kwa nini? Utawaseta. Utakanyaga nyoka na nge, simba na joka utawaseta kwa miguu. Oh, hivi kwa simba ni unampanda juu ya simba au unaseta? Eh? Kwa lazima kuna miguu ambayo lazima isete. Akisema simba, hii haimaanishi simba wa kule Ngorongoro Serengeti. Anazungumza, anaposema simba maana yake anazungumza aina ya mamlaka za giza zenye nini? Zenye nguvu. Maana shetani ni kama simba angurumaye.
Kwa hiyo kwa miguu ya huyu mtu itaseta. Unajua maana kuseta? Hebu seta. Sio hivi, hebu seta. Fanya hivi basi hata. Bwana Yesu asifiwe. Kwa miguu utaseta. Ataseta kwa miguu. Kwa kuna miguu ambayo imewekwa kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kuseta. Kwa ajili ya kuseta. Unaseta simba, falme zenye nguvu, joka na nge, nguvu za giza. Unaseta, lakini kinachoseta ni miguu. Haleluya, ni miguu. Kwa hiyo miguu hiyo ndio ambayo katika ulimwengu wa roho ipo kwa ajili ya kumseta Ibilisi. Haleluya. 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 Miguu hiyo. Miguu. Miguu. Miguu ambayo imewekwa kwa ajili ya kuseta. Ndio maana maandiko yanasema adui zako watawekwa wapi? Chini ya miguu. Maana yake nini? Huo ni mguu ambao una uwezo wa kuharibu chochote ambacho kimewekwa na nani? Na maadui zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini joka aende kugonga mguu? Kisigino. Kwa nini? Oh, hujui. Lakini ili fumbo linaenda kufumbuliwa katika jina la Yesu. Linaenda kufumbuliwa katika jina la Yesu. Utashangaa mguu unafunguliwa, watu wanaingia kwenye utumishi. Mguu unafunguliwa, karama zinanyanyuka. Mguu unafumbuliwa, vipawa vinanyanyuka. Mguu unashughulikiwa, fedha zinakuja. Mguu unashughulikiwa, mambo yanakuwa mazuri. Miguu. Haleluya. Haleluya. Hebu weka mkono wako juu ya, weka juu ya magoti. Weka juu ya magoti. My Jesus. Weka tu juu ya magoti yako. Katika jina la Yesu Kristo uliye hai. Hebu sema neno binafsi, mwambie Mungu na kukabidhi mguu wangu, alafu uone inavyokuwa. Omba tu mwenyewe. Mwambie tu Mungu, Baba, nakukabidhi miguu yangu. Wewe ni Mungu, nakukabidhi miguu yangu. Nakukabidhi nyayo zangu. Nakukabidhi kisigino. Nakukabidhi mguu, nakukabidhi mguu wangu. Nakukabidhi mguu. Nakukabidhi mguu. Kuna aina ya tofauti tofauti ya miguu. Kuna aina tofauti za miguu. Katika jina la Yesu. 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 Mungu liye hai.
Kuna mtu anazuiliwa asiseme Bwana nakukabidhi miguu. Kinywa chake kinafungwa asiombe hilo ombi. Baba, nakukabidhi mguu wa huyu mtoto wako. Ndio. Ndio. Nakukabidhi wewe Bwana Yesu. Nakukabidhi huo mguu. Nakukabidhi huo mguu. Nakukabidhi huo mguu. Huo ni mguu ambao umeweka kwa sababu ya kuseta. Huo ni mguu ambao umeweka kwa sababu ya kuseta ufalme wa giza. Umeweka, umeutuma duniani kuseta. Umeutuma kwenye familia kuseta. Umeutuma kwenye ukoo kuseta. Umeutuma kwenye ukoo kuseta kazi za giza. Mguu. Huo mguu na hicho kisigino kwa jina la Yesu. Huo mguu. Huo mguu. Uliowekwa kwa ajili ya kuseta, kwa ajili ya kukanyaga, kwa ajili ya kukanyaga utawala wa giza, ufalme wa giza, mamlaka za giza. Huo mguu katika jina la Yesu na ukutanisha na ile njia ambayo Mungu alikusudia kwa jina la Yesu. Yes, Lord. Nyayo zake, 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 nyayo zake katika jina la Yesu zikaachiliwa. Hapa ndipo unaweza ukashangaa ukasikia kuna watu waliibiwa viatu. Tunamalizia, tuweke mea. Na hii inatokezeaga mpaka kwenye maofisi. Wewe unayetumia uchawi, shika mguu wa huyu mtu kwa jina la Yesu, ukapandisha uharibifu na chochote cha giza kwa jina la Yesu Kristo. Achia nyayo zake, achia nyayo zake, achia nyayo zake, achia nyayo zake, achia nyayo zake kwa jina la Yesu. Hizo nyayo zinazowaka moto kwenye ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Nyayo zilizoshikwa zilizounganishwa na mafanikio, yani hatua zake ni hatua za kufanikiwa. Hatua zake zimeunganishwa na kufanikiwa financially kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu kemea, kwa sababu kuna nyayo ambazo zimeungamanishwa kwa ajili ya mambo ya kimadhabahu, kwa ajili ya kumtumikia Kristo Yesu. Kuna nyayo ambazo zimeunganishwa kwa ajili ya biashara. Pale anaposema ya kwamba akaniendesha katika njia zangu, nyayo zake zinakuwa zimeshikamanishwa na kitu. Kemea tu. Yes, kwa jina la Yesu Kristo. Hizo nyayo zilizowekwa na Mungu kwa ajili ya mambo ya kimungu na kwa ajili ya madhabahu ya Kristo, ambayo Ibilisi anapambana na hiyo miguu. Achia miguu ya kitumishi. Si hiyo inaachiliwa. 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 Kemea tu, inaachiliwa. Kemea tu, inaachiliwa. Inaachiliwa. Achia miguu ya kitumishi. Miguu ambayo ina utumishi. Miguu ya kitumishi, miguu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia. Achia miguu, achia miguu, achia miguu, achia miguu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia miguu ya utumishi kwa jina la Yesu Kristo. Achia miguu kwa jina la Yesu. Achia miguu kwa jina la Yesu. Achia miguu kwa jina la Yesu. Joka. Wewe joka. Achia miguu ya kitumishi. Achia hiyo miguu iliyoletwa na Mungu duniani kwa ajili ya kumtumikia Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu, hiyo miguu iliyoletwa duniani kwa ajili ya kumtumikia Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe joka, achia miguu. Wewe joka, achia miguu. Wewe joka, wewe joka mwenye vichwa saba. Achia miguu yake huyo kwa jina la Yesu. Achia miguu yake kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achia miguu yangu kwa damu ya Yesu. Nainyunyiza leo ile damu ya Kristo kwenye miguu yangu. Kwenye miguu yangu. Kwenye miguu yangu. Kuanzia kwenye mapaja mpaka kwenye